Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Anasema ana ndege, ndege iko wapi? Anasema ana helikopta, iko wapi? Ina siku ngapi tunasikia toka mwezi ulioisha mpaka leo iko wapi hatujaiona. Yule hela hana.
Mondi.
Mondi hela hana. Mondi kashapotea kwenye mziki. Mondi sasa hivi limebakia jina, macheni na nini na nini basi. Lakini hamna kitu pale.
Sasa hizi yamebaki macheni.
Macheni tu. Mwenye sasa unaona anakuonyesha cheni. Wa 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 wa. Kuna watu wana hela kuliko yeye, kuna wanamuziki wana hela kuliko yeye. Wametulia tu kimya. Mwenye hela asemi. Yaani siku zote mtu mwenye hela asemi. Kimya kimya vitu vinaonekana. Sasa ukija kuangalia yule pale ana kitu gani, ana kitega uchumi gani kinachomuingizia hela? Ukija kuangalia Wasafi sio yake. Au unasemaje wewe? Ana kitega uchumi gani? Yule ana maneno mengi lakini hamna kitu pale. Maneno tu maarufu aliokuwa nayo atakuja kutuletea sisi hapa.
Nyange.
Nyangi nyingi kuisemea Mzalamo. Mimi nakwambia yule hela hana. Mimi nakwambia hiyo.
Wewe jamaa anaganga njaa tu.
Ah, si mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini maneno maneno mengi, maisha yanaendelea. Ndio hivyo. Lakini sio kusema yule ana hela, yule hela hana. Ana hela ya kubahatisha ila akula anayo. Lakini sio kusema kwamba ashindane na huyu, ashindane na huyu. Umeona bwana? Sasa yeye kila siku na hela, kila siku naenda kununua ndege, kila siku naenda Marekani mimi. Wewe mwanamuziki unaenda kujicholesha huko kwamba bwana mimi sinaenda Marekani, unatangaza nini? Angalia wenzako wanaondoka Marekani, wanakwenda wapi, wanakwenda wapi? Ushawahi kumsikia mtu anapiga kelele? Watu wanakwenda kupiga show huko, wanarudi hapa wako kimya. Lakini akitoka,
Jamani mwenzenu naondoka.
jamaa mimi naondoka, ndo nini sasa?
Nipo airport.
Niko hapa naondoka. Ndo nini sasa? Wewe nenda na mambo yako, watu watakutizama tu. Unaona bwana? Yaani watu watakutizama sasa hivi, si mitandao ipo. Tuna watu wanaangalia ndani, bwana Mondi kaondoka sehemu fulani, ah kweli. Lakini wewe sio unatoka unaanza kutangaza, bwana mimi naondoka bwana. Ili iweje sasa? Ndio ile kila mtu anamwona, huyu hamna kitu. Hata sisi tunamdharau kama ndio hivyo. Afanye vitu vionekane. Sio unafanya vitu vya maneno maneno tu, oh bado mimi sio hivi na hivi, sio na nani. Kumbe una chochote.
Wewe jamaa chenga.
Hana kitu yule, mimi nakwambia ukweli hana kitu yule. Na wanamuziki ndio wanapotea tena ujue.
Ati?
Wanamuziki ndio wanapotea sana. Nyimbo gani mpaka sasa hivi? Naona yupo yupo. Mara kapita huku, mara kapita huku, mara ana nini?
Nyange.
Kabaki na umaarufu tu. Na jina lake lile ndio linamfanya yeye afanyeje? Awe na maisha mazuri, lakini hamna kitu mule. Hela yule hana. Huyu kila siku namwambiaga mdogo wangu, yule hela hana. Anasema ana ndege, ndege iko wapi? Anasema ana helikopta, iko wapi? Ina siku ngapi tunasikia toka mwezi ulioisha mpaka leo iko wapi hatujaiona. Anakwambia huyu bwana, anakwambia sijui kaenda kutengeneza viti, sijui kaenda kutengeneza sijui nini, sijui kaenda kutengeneza ndege, kaenda kutengeneza viti. Iko Kenya anatengeneza viti. Wapi na wapi? Huyu akili hana. Mimi kila siku naambia wewe utaumiza vichwa na watu ambao wewe upati faida kitu, upati chochote.
Lakini ukiangalia Mondi bwana, wanasema anafanya vizuri anapokuwa anaweka wazi mali zake, anapokuwa anaweka
Anafanya vizuri nini? Ana mali gani sasa? Ana mali gani yule?
Mondi
Michael unaniambia kwamba anafanya vizuri, anafanya vizuri nini na ana mali gani?
anafanya vizuri kwenye mziki
Mziki gani sasa alikopo nao? Mimi simuone kama yule bwana ana mziki. Mimi sijauona mziki wake mimi yule. Ila naona, nachoona mimi naona yale maneno tu anazungumza tu, mara katoka kwenye mitandao mimi nina gari, mara mimi si ndo ule ndo mziki.
mpaka sasa hivi.
Ule sio mziki wa kutangaza vitu bwana. Sisi tunataka tuone mziki. Unatuambia mziki, unatangaza vitu bwana, mimi nina gari, mimi nina ndege. Sasa huo ndo mziki? Huo sio mziki. Ndio maana kila siku naambia yule bwana apigi mziki yule bwana, mtu wa nini wenyewe wanaita nini?
Mtu wa majigambo.
Mtu wa majigambo. Unaona bwana?
Yeye ni tambo tu.
Yeye tambo tu, mara katoa hiki, mara na kiatu kizuri, mara sio afanya hivi. Watu hawaendi hivyo. Watu wanataka mziki. Muona Alikiba yule? Unamwona Harmonize? Vitu vinaonekana hadharani ujue. Havina ubishi wala havina nini. Sasa yeye kila siku na gari, na ndege, naenda Marekani. Wapi na wapi? Onyesha vitu hapa, sisi tuone vitu hapa na nje watu waone. Sasa nje anakokwenda anaenda kufanya nini? Show anakwenda kufanya nje, si mbona hatuioni? Tunasikia tu kwa yuko Marekani anafanya show. Show yenyewe hatuioni. Tukiingia kwenye nani tunamkuta yupo katika mtandao. Bwana mimi niko hapa na mwanamuziki fulani.
Niko hapa sio na huyu, niko wapi na wapi? Umeona bwana? Onyesha show tuione kwamba mimi nimekwenda Marekani, show yangu hii.
Hii hapa hii.
Unaona bwana?
Watu waoneni.
Watu jamani mnaniona hapa? Hapo nasema kweli mwenzetu ule anatuwakilisha.
Nipo New York.
Okay. Tukimwona bwana anasema yes, mwenzetu sasa anatuwakilisha kweli. Lakini unakwenda kule, unakwenda kukaa kwenye studio, unaenda kutangaza kwamba bwana mimi nimekuja macheni makubwa. Unaona bwana? Unaenda kujitangaza kwamba bwana mimi nimekuja hapa na mwanamuziki hapa ni Cross sisi na nani wapi na wapi. Alisemaga hapa, nitangazaga hapa kuna gorofa kanunua gorofa, si gorofa ngapi, watu tumekuja kuichimbua ikaonekana kwamba Wasafi ile pale kapangisha hapa. Unaona bwana? Kwa ndani watu wamechimbua. Maana kuna mtu mmoja pale pale kuna nani yake si ndo mfanyakazi wake si nani yake, akasema ikatafutwa za ndani.
Watu wakachimba.
Kachimba. Wakakuta kwamba pale kumepangishwa. Umeona bwana? Tukazimisha lile. Ikaja sijui kwamba kaenda kununua Rolls Royce Marekani huko. Kaja nalo hapa tukatulia tu kimya. Umeona bado watu wapo katika uchumbuzi ule uchimbuzi wa ndani ndani kabisa kuangalia kweli. Sasa ile sisi hatutaki ile magari sijui nini, sisi tunataka mziki. Sisi hatutaki maneno maneno sisi, maneno maneno ya nini? Sisi tunataka tuone mziki bwana, tunataka tuone kazi nzuri ambayo sisi wenyewe inatuingia akilini. Sasa hivi ile muziki sijui, oh, sijui ile unashika nguo, sijui unafanya nini, sijui unafanya nini. Sisi sasa hivi hatutaki. Unaonyesha kidali wazi nini ile sasa? Ndio muziki wetu sisi tunaotaka sisi.
Kidali nje nje.
Kidali nje nje unaonyesha wapi na wapi. Sisi hatutaki vile, sisi tunataka tuone muziki. Umeona bwana? Hata wenzetu zamani kipindi hicho walikuwa wanacheza, wanatengeneza muziki unaonekana, unaingia katika hisia ya kichwa, unasikiliza kabisa kwamba sasa huu muziki unaingia kichwani kweli, huyu anazungumza nini? Lakini sasa hivi muziki unaimba nini sasa? Ndio muziki gani huu?
Mimi Mondi.
Mimi Mondi ndo kamaliza hapo ujue. Mondi sio kafanya nini? Unaonyesha jina la nini?
Anakuambia yeye ndo yeye, hakuna mwingine kwenye muziki.
Ana muziki gani bwana? Ana muziki wa aina yoyote. Sasa hivi kuna watoto wadogo sasa hivi wanampangua ujue. Sasa, yani sasa hivi Diamond kama akiondoka na ule mwingine nani yule?
Mbosso.
Mbosso, shughuli pale hakuna.
We.
Haki ya Mungu nakwambia akiondoka yule Mbosso, Mbosso mwanamuziki kuliko yeye ujue. Haki ya Mungu nakwambia Mbosso mwanamuziki kuliko yeye.
Kwa hiyo Mbosso ni mwanamuziki kuliko Mondi. Tumtaje kabisa Mondi.
Kuliko Mondi. Mbosso mwanamuziki kuliko Mondi.
Hiyo lazima ijulikane, au sio?
Yaani mimi ndo nakwambia hivyo. Amini ninachokwambia kwamba Mbosso mwanamuziki kuliko Mondi. Mondi hamna kitu sasa hivi, kashapotea kwenye muziki. Sasa hivi mimi nakwambia, nakurudia tena. Mondi kashapotea kwenye muziki. Mondi sasa hivi limebakia jina, macheni na nini na nini basi. Lakini hamna kitu pale.
Sasa hizi yamebaki macheni.
Macheni tu. Mwenye sasa unaona anakuonyesha cheni wa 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 wa. Ya nini sasa? Ule ndo muziki ule.
Angalieni macheni haya.
Macheni haya. Angalia ni gari, ukija kuchimbua hamna kitu.
Kwa hiyo pale Mbosso ndo kila kitu pale mjengoni.
Sasa wewe unaonaje? Pale Mbosso ndo kila kitu. Kuna muziki mwingine pale zaidi ya Mbosso? Pale hakuna. Yule dogo mwingine kashatoka, nani yule nani?
Rayvanny.
Rayvanny kashatoka. Yule alikuwa kidogo na yeye yuko juu. Na kuna yule mwingine nani, walikuwa kama watatu pale.
Lava Lava.
Na Lava Lava. Sasa wale wote washaondoka. Alobaki pale ni Mbosso. Mbosso ndo alioikamata kampuni ya nani ile ya Wasafi.
Ile W.
WCB.
Hiyo hiyo.
Umeelewa? Mako umeongea kidogo. Mimi nimemaliza kabisa. Umeelewa hivi? Yule ndio aliobaki pale ndo anaoibeba, lakini sio kusema kwamba pale tena kuna pale sasa hivi hakuna. Yule dogo ndo kalobaki pale. Kidogo na yule Zuchu yule mwanamama yule.
Yule mwanadada yule.
Yule mwanadada kidogo namuona ana
Mama Sukari.
Yule mtu. Yule mtu, lakini sio bwana mkubwa. Bwana mkubwa sasa hivi awaachie wenzake, yule tena yeye basi.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz. You can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz. Unacheki PTV.